Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adana Allahu minha. Wa bisanad almuttasil ila al-imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi. Bihaqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Dastur ahli an-nur wa ahli an-nawm wa ahli al-hal wa ahli al-hal wal aqd. Na kabla hatujaingia kwenye darasa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tukafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukaingia ndani ya Idi tukafurahi kama alivyotujalia Mwenyezi Mungu kufurahi, tukaingia ndani ya sita na tukawa ndani ya hauli za mabwana hawa Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait na Al-Allama Al-Sheikh Abubakar bin Sheikh Abdullah Bakathir rahmatullah alayhim. Baada ya kumalizika hauli kama hizi mbili, ndio huwa kumefunguliwa darasa zote za msikiti huu, na zamani ilikuwa ukutani pamoja na nyiradi za kwenye misikiti ambayo tumezoea kwenda kwenye nyiradi zake, ambayo ni msikiti Jibrili kwenye ratibu al-Atasi siku Alhamisi, na Jumanne uradi wa Sheikh Abdullah Basaudan, na Ijumaa baada ya asiri pia msikiti wa Ijumaa kwenye Rauha ambayo kaiasis Al-Habib Omar ibn Al-Habib Ahmad ibn Abubakar ibn Sumait rahmatullah alayhi. Na lengo la darasa hili kwanza kuwa tusikae bure muda mwaka mzima hatukisomi hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kitabu hichi ndiyo nuru, ndiyo funguo za elimu zote, na ndiyo uongofu tunaopata zaidi humu kuliko kwingine kokote. Vitabu vyote tunavyovisoma elimu zile zimetolewa humu. Kwa hiyo nikaona iko haja tuiweke hii darasa ya tafsiri kwa kwangu mimi mwenyewe nipate kufaidika, nijue hii Qur'ani tafsiri yake. Ikiwa tutasoma Ramadhani mpaka Ramadhani tu hatutoijua Qur'ani, wala hivi pia siku moja ndani ya wiki pia bado ni kidogo. Watu zamani wakisomeshana mpaka maliza, alafu arudi tena, unapokea nakla aya baada ya aya tunasoma. Sasa hivi hatuna nafasi hiyo basi, lakini pamoja kwamba hatuna nafasi hiyo, anao tupate wiki mara moja. Na ukisema usome juu kwa juu, kuna wengine anasema anapita juu kwa juu tu, anasoma ile Jalalain. Ukisema uingie ndani, mwingine anasema ndio itakwisha lini hii? Lakini tutasoma vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametuwafikia. Muhimu tupate faida, muhimu tuathirike nayo Qur'ani, muhimu tuifuate yaliyomo ndani. Ni muhimu Mwenyezi Mungu atufungue hizi nyoyo zetu zipate fahamu, tupate kupata elimu kwa sababu kuipitia hii Qur'ani tukufu. Na pia tutaona faida kubwa tukisoma hii Qur'ani. Tunaona faida kubwa, mtu ataishi mwenyewe sasa kwamba sasa napata faida, napata kuijua Qur'an. Na kila mmoja asitosheke tu baada ya kusipita hapa akaona ndiye amekwisha, aende nyumbani mwenyewe atazame tafsiri nyingine, ili kila Aya tunayopita sasa mtu aijue, hata akija kaulizwa njiani hivi ajue kuitafsiri. Ndio maana yake. Usikae kidarueshi kidarueshi nasomeshwa tafsiri kisha ndio basi. Kila kitu mtu adhibiti, ndio raha yake. Na tukisoma kwa njia hiyo, basi tutafungukiwa sana, tutapata nuru ya Qur'ani itatuingia vizuri kwenye nyoyo zetu. Na nimeanza Suratul Kahfi kwa maksudi, kwa sababu hii Jalalaini, hii tafsiri tunasoma ni tafsiri ya Jalalaini, na huyu mtunzi huyu Jalaluddin al-Mahalli, huyu bwana yeye kaanza kuifasiri hii mwanzo, anza kuifasiri mwanzo wa Suratul Kahfi, mwanzo wa Suratul Kahfi mpaka kamaliza msafu mwisho. Mwenyezi Mungu akamkhitari hakuimaliza. Kisha akaomba Imam Suyuti, inasemekana kwamba yule mwanafunzi wake akasema, mimi siwezi kupita pale ambapo kapita shekhe wangu, hii ni bahari kubwa hii. Lakini watu wakamng'ang'ania wewe mpaka na yeye akaingia kuifasiri. Hata ukitizama hii tafsiri ya Jalalaini utaona kama ni mtunzi mmoja, ili zile tungo namna zilivyokwenda maneno katika kufasiri. Huyu mwana humu kaingia, kuna sehemu kagusa balagha, kuna sehemu kagusa nahwu, kuna sehemu kagusa sarf, kuna sehemu kagusa qiraati. Na Imam Suyuti kaenda hivyo hivyo, pahala panahitajika kufanya hivyo anafanya. Sasa ukitizama yote utaona kama ni mtunzi ni mmoja, kumbe watunzi ni wawili tofauti. Lakini ikawa kitabu kilichobarikiwa na huyu bwana huyu Jalaluddin Mahalli huyu amesema, inna dhihni la yakbalu al-khata, hakika akili yangu haikubali kukosa, haikubali kukosea. Kafika kusema akili yangu haikubali kukosea. Muhimu ni Jalalaini ambayo leo ndio tunaanza katika Suratul Kahf inshallah taala. Sema inna dhihni la yakbalu al-khata, akili yangu haikubali kukosea. Yani ni mtu anakwenda sawa sawa mpaka afika kusema maneno hayo. Na siku moja Saudia, siku moja akanieleza shekhe wetu mmoja hapa, Sheikh Muhammad Abdullah Al-Hinai, Allah arhamhu, anasema yeye alikuwa mashekhe wanasoma huko wasikiliza redio za nje za Kiarabu wanapata faida. Anasema kuliulizwa kule Saudia, tafsiri gani bora ilo nzuri ambayo fupi lakini mufidi, na hadithi kitabu gani kizuri katika vitabu vya hadithi vilivyotungwa vilivyokusanywa na maimamu. Yule alioulizwa yule akajibu katika tafsiri ni Jalalaini, na katika hadithi akataja Riyadhus Salihin. Saudia huko mtu asikia akasema Yemen. Alafu wote waliotajwa vitabu hivi wote ni katika madhhabu ya Imam Shafi. Hawa Jalalaini, Jalaluddin Mahalli, Jalaluddin Suyuti katika maimamu ndani ya madhhabu ya Imam Shafi. Riyadhus Salihin kitabu cha Sheikh al-Madhhab al-Imam An-Nawawi. Kwa hivyo vitabu vikawa vipata sifa kwa Wasuudia wenyewe, si rahisi, lakini ndio kisu kimepata mfupa, lazima aseme kweli yalomdhihirikia, akataja mambo hayo. Kwa hivyo tafsiri ya Jalalaini ni tafsiri kubwa sana hii na ni nzito ngumu. Kwa hivyo namuomba Mwenyezi Mungu aniwafikie, nikipita nipite katika mapito yaliyokuwa sawa, na Mwenyezi Mungu atufungulie sote tupate kufahamu. Huyu bwana akaanza kusema A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kaanza na bismillahir rahmanir rahim kama ilivyo hii sura imesema bismillah. Sema Suratul Kahfi, Suratul Kahfi Makkiya. Hii sura hii imeshushwa Maka, na tumeambiwa Ramadhani hapa. Ukiambiwa sura imeshuka Maka, si lazima kwamba iwe imeshuka Maka, lakini zimewekwa istilahi kwamba kile kilichoshuka kabla ya Mtume sallam kugura Maka kwenda Madina, basi sura ile inaitwa Makki. Na kile kilichoshuka baada ya Mtume sallam kugura Maka kwenda Madina inaitwa Madania. Sasa sawa ile aya imeshuka huko majimbikani vitani au kwenye mitaa mingine huko Maadam kabla ya kugura itakuwa ni Makia, ikiwa baada ya kugura, yani kuhama Maka kwenda Madina, itakuwa ni Madania. Kwa hivyo yeye anasema sura Makia, illa isipokuwa wasbir nafsaka, aya hii al-aya hii haikushuka Maka, illa isipokuwa wasbir nafsaka, isipokuwa hii aya wasbir nafsaka. Naam, anasema 110 ayatin au 15 ayatan. Hii aya hii Suratul Kahfi ina aya 110 au 115. Tupo ina aya 110 au 115, tofauti kubwa, aya 5 alafu aya 110. Haya, na huyu Jalaluddin huyu Mahalli jina lake Muhammad bin Ahmad al-Mahalli, nafa'ana Allah bi jina lake Muhammad bin Ahmad Jalaluddin al-Mahalli, Jalal Muhammad ibn Ahmad al-Mahalli, nafa'ana Allah bihima wa biulumihima fi dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu atunufaisha nao huyu na Imamu Suyuti aliyotangulia katika kuanzia suratu Fatiha. Na mwenye hasha huyo akasema Sheikh Ahmad Sawi rahmatullah alayhi, wa nas'alullaha ta'ala al-i'anata 'ala al-bad'i, tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu msaada juu ya kuanza, wal khitab na kumaliza, wal mauta pia tunamuomba Mwenyezi Mungu kufa, ala kamali al-imani wal islam, kufa juu ya ukamilifu tuwe na imani kamili na Uislamu kamili. Qala nafa'ana Allah bi, na sisi tunaitikia amin. Kama alivyoomba Sheikh Ahmad Sawi, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie hayo hayo kwa kuombea kwa kupitia ulimi bwana huyu Sheikh Ahmad Sawi mwenye hii hasha ya Jalalain. Sura hii wanataja, anasema sumiyat bidhalika lidhikri qissati ashabil kafi, imeitwa Suratul Kahfi kwa sababu ya kutajwa hawa ashabul kafi fiha, ndani ya hii sura. Min babi tasmiyati shay bismi baadhi, ni katika mlango wa kuita jina kitu kwa baadhi yake tu basi. Tayib, sasa basi humu kuna sababu hii sura anasema wakad dhakara Muhammadun ibn Ishaq sababa nuzuli hadhihi suratin karima, ametaja huyu Muhammad bin Ishaq sababu ya kushuka sura hii tukufu. Faqala, akasema hadathani Sheikh ibn ahli Misra, amenizungumzia mimi Sheikh katika watu wa Misri. Kadima alaina mundhu bid'i wa 40 sana, amekuja kwetu, amewasili kwetu karibu miaka 40. An Ikrima, inatokana na huyu Ikrima, an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, inatokana huyu Ikrima naye kapokea kwa Sayyidina Abdullah bin Abbas, na huyu Ikrima ni katika mufassirina rahmatullah alayhi. Qala, amesema ba'athat Quraish an-Nadhr ibn al-Harith wa Uqbata ibn Abi Mu'ayt, Makuraish waliwatuma watu wawili hawa ila ahbari Yahudi al-Madina, kwenda kwa wanazuoni wa Madina wa Kiyahudi walikuwa kwa Madina. Makuraish wamewatuma watu wawili hawa wende Madina kwa wale wanazuoni wakubwa wa Kiyahudi eh? Naam. Faqalu lahum, wakasema kuambia wao, ama Quraish wamewambia wale, anasema saluhum an Muhammadin, waulizeni wale Mayahudi kutokana na Muhammad.
Wasifu lahum, na wasifieni nyinyi wale Mayahudi sifatahu, sifa za Mtume. Wa akhbiruhum, na wapeni habari Mayahudi biqauli, kwa neno lake Mtume sallam. Fa innahum ahlul kitab al-awwal, hawa Mayahudi wao ndio ahlul kitab wale wa mwanzo. Wa indahum, na wana wao wale Mayahudi, ma laysa indana min ilmi al-anbiya'i. Wa indahum, na wanayo wale Mayahudi, ma laysa indana, kile ambacho hatuna sisi, min ilmi al-anbiya'i, kutokana na ilmu za manabii. Fakharaja, wakatoka wale watu wawili wale, An-Nadhr min al-Harith wa Uqbah min Abi Mu'ayt, hatta ataya al-Madina, hatta ataya al-Madina, mpaka wakaendea Madina, wakiendea Madina wakafika pale. Fasalu ahbar al-yahudi an Rasulillahi sallam, wakawauliza wale wanazuoni wa Kiyahudi na habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wawasafu lahum amrahu, na hawa Makuresha wakawasifia wale Mayahudi ile sifa aliyokuwa nazo Mtume sallam, wa baadhi kauli, na baadhi ya kauli zake Mtume alikuwa akizitaja kwao. Waqala, wakasema, innakum ahlu taurati, hawa watu wawili wanaambia wale Mayahudi, hakika nyinyi watu wa Taurati, mmeshushiwa kitabu cha Taurati kupitia Nabii Musa alayhi salam. Waqad jinakum litukhbiruna an sahibina hadha, na hakika sisi tumewajia nyinyi mtupe habari na sahibi yetu huyu, yani mnamkusudia Mtume sallam. Makuresha wanauliza, wanaambia Mayahudi. Qala, akasema, faqalu lahum, wakasema kuambia wao Mayahudi, wakaambia wale Makuresha, saluhu an thalathin, muulizeni wa Muhammad na mambo matatu. Na amurukum bihinna, tunakuamrisheni nyinyi na haya mambo matatu, mkienda huko muulizeni. Fa in akhbarakum bihinna fahuwa nabiyyun mursalun, akiwapa habari na haya maswali mtakaomuuliza akakujibuni, jueni huyu ni nabii tena mursal. Mfahamu nabii mursal eh? Yani nabii kisha mursal, yani katumilizwa kwa watu, aendee watu hapo ujumbe. Na nabii anakuwa hajatumilizwa kwa watu, ni nabii tu, lakini anawajulisha watu kwamba mimi ni nabii na watu lazima wamkubali, ndio nabii. Wa illa, akitojibu ya maswali, farajulun mutaqawil, takuwa ni mtu tu basi moja kujisemea semea. Fatarau fihi ra'yakum, mtaona kwake rai yenu tena, mtajua nini pa kufanya ikiwa haja kujibuni haya maswali mtakayomuuliza. Saluhu an fityatin dhahabu ila fi dahri alawwali, muulizeni na wale vijana ambao waliondoka katika zama za mwanzo. Ma kana min amrihim, kutokana na ile jambo lilokuwa na jambo lao, habari yao, muulizeni habari vipi wale, yani ni hao ashabul kahfi, muulizeni. Fa innahum qad kana lahum hadithun ajibun, Mayahudi wanaambia wale Makureshi, hakika hawa jamaa ashabul kahfi walikuwa na mazungumzo ya ajabu. Wasaluhu, muulizeni jingine yeye Mtume sallam, an rajulin tawafun balagha mashariqa al-ardi wa magharibaha, kuna mtu mmoja anazunguka ulimwengu mzima, kuna mashariki na magharibi, wanamkusudia Dhul Qarnain. Muulizeni huyo bin habari kuhusu Dhul Qarnain. Wayasalunaka an Dhul Qarnain. Kisha ma kana nabahu, kutokana na ile habari yake aliyokuwa nayo, muulizeni. Wasaluhu anir ruh ma huwa, muulizeni nini roho. Sawa. Tayib. Fa in akhbarakum bidhalika, akiwapa habari nyinyi kwa hilo, fa huwa nabiyun, huyo ni nabii huyo, fattabi'uhum, mfuateni. Zama Mayahudi watu wabaya kweli kweli. Hii yote maelezo wanatoa kama kwamba na wao ikithibiti hivi kwamba na wao watafuata, na vithibitisho vyote wametoa, lakini wakamkanusha, na imethibiti kweli kwao kwamba huyu nabii, lakini wakamkanusha. Kwa sababu gani? Kwa nini? Kuwa ni mtume huyu ni Mwarabu, si katika Banu Israila. Wa in lam yukhbirkum, na ikiwa hajawapa habari nyinyi, fa innahu rajulun mutaqawwil fasna'u fi amrihi ma badalakum, mjueni kwamba mtu basi ni mwenye kuisemea tu maneno. Kwa hivyo fasna'u fi amrihi ma badalakum, fanyeni kile kilichodhihiri kwenu, fanyeni mnalotaka tena, ndio si mkweli manake. Faaqbala an-Nadhru wa Uqba hatta qadima ala Quraish, Wakaelekea wale wakaondoka yule Nadhr na ule Uqba mpaka wakaendea wakawafikia wale Makureshi, An-Nadhr bin Harith na Uqba bin Mu'ayt, waenda Makureshi. Faqala, wakasema ya mashara Quraish, enyi mkusanyiko wa Makureshi, qad jinakum, hakika tumekujilieni nyinyi, bifasli ma bainakum wa baina Muhammadi, kwa kile chenye kupambanua baina yenu nyinyi na Muhammad. Qad amarana ahbaru yahudi, wametuamrisha sisi wale wanazuoni wa Kiyahudi, an nasalahu an umurin, tumuulize Mtume salamu huyu Muhammad juu ya mambo, faakhbaru biha, wale jamaa wale wajumbe wale wakawapa habari wa Makureshi wale mambo walioambiwa na wale Mayahudi. Tayib, fajau, wakaja, fajau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakamwendea Mtume sallam, faqalu, wakasema ya Muhammadu, ya Muhammadu, e Muhammad, bila tanwini, akhbirna, tupe habari sisi. Fasaluhu, wakamuuliza ama amaruhum bih, na kile ambacho wao wale Makureshi wameamrisha wao kwa kitu kama hicho, wale Mayahudi. Faqala lahum Rasulullah sallam, Mtume sallam akamwambia ukhbirukum ghadan, haya maswala mlioniuliza nitakupeni habari kesho. Amma sa'altum, kwa yale mliouliza, anhu, kutokana na mambo kama hayo. Walam yastathni, lakini Mtume sallam hakuvua, hakusema insha Allahu taala. Likasuka tatizo hapa, likashuka wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Sema chochote, usije kaona labda hata sasa hivi tukiinuka hapa pale kuna kitu nataka nikwambie, sema insha Allah, hujui nini kitazuka. Basi haka walam yastathni, hakuvua Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema insha Allah. Fansarafu anhu, jamaa akaondoka baada ya kuomba vile ambapo habari kesho tutazipata, hao wakaondoka zao. Wamakatha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 15 lailatan, Mtume akakaa siku 15 kizaazaa sasa, na watu kaambia kesho tupo. Naam, la yuhdithu Allahu lahu fi dhalika wahyan, Mwenyezi Mungu hakuzua, hakumpelekea wahi. Mwenyezi Mungu ampa Mtume sallallahu alaihi wasallam mtihani, hakumpelekea wahi. Wala yatihi Jibrail alayhi salam, wala sina Jibril hakushuka kumjia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makureshi mpata nini tena? Hata arjafa ahlu Makkah, mpaka wakataharaka watu wa Makka nzima. Huyu bwana akatuambia habari atatujibu kesho, leo ya 15 imefika. Ndio kama kisa cha Miraji kile. Wakalu, wakasema waadana Muhammadun ghadan, ametupakiaga ametuahidi Muhammad kesho habari atajibu maswali yetu. Wal yawmu 15, leo hii 15 ishafika siku 15. Kad asbahna fiha, tuko katika siku 15 tena. La yukhbiruna bi shay'in, hatupe habari yoyote, amma salnahu, kwa yale ambayo tumemuuliza, anhu, kutokana na mambo kama wa hatta ahzana Rasulullah sallama mukthu alwahi anhu, mpaka ikamhuzunisha Mtume sallam kukaa kwa muda ule wahi haukushuka, ikamtia huzuni, akaona kumezuka nini sasa? Washaqqa alayhi ma yatakallamu bihi ahlu Makkah, ikawa uzito juu yake sasa yale maneno wanayosema watu wa Makkah. Jamaa akamwambia kesho atatujibu, leo ya 15 ishafika. Jamaa wampi raha. Thumma jaa Jibrilu alayhi salam, Jibrail sena Jibril alayhi salam akamjia Mtume sallam min Allah azza wa jalla, kutoka Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Akaja na nini? Bisurati al-Kahfi, na sura bisurati ashabil kahfi, na sura hii ashabil kahfi. Fiha muatabatuhu iyahu, ndani yake kuna kulaumu kwake Mwenyezi Mungu, kumlaumu mtume wake sallam ala husnihi, juu kule kuhuzunika kwake, alaihim, kuhuzunika na wale Makureshi. Unahuzunika kwa sababu gani jambo hili? Tutakuja kuiona hiyo aya, walaallaka bakhi'un nafsaka ala atharihim. Wa khabaru, na ndani yake kwa kuna habari ma saaluhu, ndani yake mna mambo yale masala waliomuuliza anhu mtume sana, kutokana na masala kama hayo, min amri fitya, kutokana na yale vijana wale ashabul kafi, warajuli, na yule atawaf, nani ile Dhulqarnaini, wa pia wa qawli wa qawlullahi azza wa jalla, na neno la Mwenyezi Mungu, wayasalunaka anir ruhi qul ruhu, al-aya mpaka mwisho. Hiyo ndo sababu Ya kushushwa hii Suratul Kahfi. Alafu ndani ya hii Suratul Kahfi kuna visa humu cha hao Ashabul Kahfi. Kisa kingine kiko cha wale jamaa wawili wale, yule mwenye sahibul janna, mwenye bustani yule. Pia ndani ya Suratul Kahfi kuna kisa cha nani? Ibilisi. Mwenyezi Mungu kuamrisha malaika wamsujudie Nabii Adam, Ibilisi akatakabbar. Pia ndani ya Suratul Kahfi kuna kisa cha huyu Dhulqarnain. Kwa hivyo kitakuja kisa kimoja kimoja inshallah taala. Sasa sema bismillah, kama kawaida sura ndani ya Qur'ani zote zimeanza na bismillah, isipokuwa tu sura Tauba ile haikuanza na bismillah, imeanza na baraa bila bismillah. Tayib, bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu Arrahmani, mwenye kurehemu wema na waovu duniani, au Arrahmani, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, Arrahimi, mwenye kurehemu wema watupu akhera, au Arrahimi, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Alhamdulillah, kila sifa njema. Huwa alwasfu biljamili. Alhamdu maana yake ni huwa alwasfu, ni kusifu, biljamili, kwa uzuri, sifa nzuri biljamili. Thabiti, ambayo thabiti imethibiti. Alwasfu thabitun, imethibiti hiyo sifa. Lillahi, kwa Mwenyezi Mungu. Taala, Mwenyezi Mungu atukushiaye, manake atukushieo, manake mwenye kutukuka mpaka hivi sasa muda na kutukuka. Sema ametukuka, ina maana hivi sasa hayuko kutoka kutukuka, lakini ndo wale mashaikh zetu alama wanasema atukushieo, manake mpaka hivi sasa yumo ndani ya kutukuka. Alafu akasema shekhe, wa halil muradu al-ilamu bidhalika lilimani bih au thanai bih au huma. Hii kusema alhamdulillah, kila sifa njema zimemstahikia Mwenyezi Mungu, sawa. Wa halil murad, je makusudio al-ilamu kujulisha bidhalika, kwa hilo, lilimani bi, ili ipatikane sababu watu kumwamini Mwenyezi Mungu, kwamba kila sifa njema zimemstahikia Mwenyezi Mungu. Au thanai bi, au makusudio kusema alhamdulillah ni kumsifu Mwenyezi Mungu tu basi, sawa eh? Au huma, au hii kusema alhamdulillah ni kwa maana alilamu bidhalika lilimani bi, ni kutambulisha hilo kwa ajili ya kumwamini Mwenyezi Mungu, na athanau bi, pamoja na kumsifu, au ndio hiyo, au huma. Anasema ihtimalatun, kuna ihtimalat, mambo ambayo inawezekana kupatikana lolote katika haya, lakini anasema afyaduha athalith, sawa eh? La tatu ili kwamba yote mawili, manake alilamu bidhalika lilimani bi, hii kusema alhamdulillah ni kutambulisha kwamba ili watu wapate kumwamini Mwenyezi Mungu, pia wasanau ale, pamoja na kumsifu, ndio hiyo au huma, yote mawili. Kwa hivyo hii ya tatu ndio afyadu, ndio yenye kufidisha zaidi, kutoa faida. Tunafahamiana eh? Basi alhamdulillah alladhi, basi kila sifa njema zimemstahikia yule ambaye, alladhi, ambaye anzala ala abdihi, ameteremsha juu ya mja wake, naye Muhammadin ala abdi ay Muhammadin, Muhammad ameshusha nini? Alkitaba, kitabu, manake alquran, Qurani hii. Walam yaj'al, na hakujalia Mwenyezi Mungu lahu ay fihi, ndani ya hicho kitabu iwaja, hakujalia ndani yake kuwemo jongo. Jongo maana yake kuna kitu hakiko sawa sawa. Qurani yote iko sawa sawa, mustaqim. Naam. Walam yaj'al lahu, hakujalia Mwenyezi Mungu ay fihi, ndani ya hicho kitabu iwajan, jongo, maanake ikhtilafan, kukhtalifiana, kwamba huku hii aya inasema hivi, mara inakuja nyingine inapingana na hivi. Watanakudha, na kutenguana, watanakudha, na kutengua, mara imekuja kumetengua. Kuna mipango ndani ya Qur'an, mipango kuna nasikh wal mansukh, aya imetangulia mwanzo kwa hivi, kisha imekuja nyingine imefuta hukumu ya ile.
Kama yanajulikana katika ulumul Qur'an. Kwa hivyo ndani ya Qur'ani hakuna ikhtilafu hizo, watanakuda na kutengua. Waljumlatu hal min alkitab hii, walam yaj'al iwaja, na fil hali hakujalia Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu jongo, yani ikhtilafu wa tanakudha na kutengua kutenguana. Kauli hii huku mara inasema hivi, mara huku, ni mtu mwenyewe atakuwa kufahamu, lakini kuna mipango kamili ndani ya Qur'an. Qayiman mustaqiman, mustaqiman hali thania. Kwa hivyo kitabu hichi ndani yake kuna nini? Mustaqiman, kitabu kuna istiqama, halu thani, hali ya kuwa ni chenye kusimama, mustaqiman chenye istiqama, manake ay mustadillan, chenye kutoa dalili, manake ndio hiyo. Anasema in urida bil istiqama fi maana kana halan muakkada kama qala al mufassir, wa in urida bil istiqama mutlaqan kana halan muassasan. Chapa imefutika hii.
ثانية مؤكدة، ثانية مؤكدة،
Ndani ya mwanzo anasema in urida bihi al-istiqamatu fi al-maana kana halan muakkidatan kama qala mufassir, wa in urida bil istiqamatu mutlaqan kana halan. Alafu nini?
ثانية مؤكدة.
Kuna kitu ndani ya Hashim inasoma, sio ndani ya nini, sio ndani ya tafsiri, ndani ya Hashim.
Tafsiri.
Ala kulli hal, maskini qayiman mustaqiman, halu thania, hali ya pili, muakkida, yenye kutilia mkazo. Liyundhira, ili yeye mtume apate kukhofisha. Liyundhira, ili mtume mwenyewe yamake yukhawifa, apate kukhofisha, bilkitabi, kwa kile kitabu, alkafirina, kuwahofisha makafiri, ba'san, adhabu, awahofisha adhabu ya Mwenyezi Mungu, shadidan, adhabu iliyokali, min ladunhu, yenye kutoka, min qibalillahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, awahofishe makafiri na adhabu iliyokali. Adhabu yenyewe inatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaliyomo ndani ya Qur'ani hayo, mna ndani mna mahofisho kuwahofisha makafiri. Pia ndani ya Qur'ani wayubashira, na ili mtume sallallahu alayhi wasallam apate kuwabashiria, awape habari za kuwafurahisha almu'minina, waumini, alladhina, ambao ya'maluna salihati, wanafanya mema, anna lahum ajran hasana. Kila muumini alikuwa anafanya mema atapata bishara nzuri ndani ya Qur'ani hii kwa kupitia kwa Mtume sallam kwamba atapata malipo yaliyokuwa mazuri kabisa kwa sababu ya mtu kutenda mema. Wayubashira almu'minina, na ili apate kuwabashiria waumini, awape habari za kuwafurahisha, habari nzuri. Alladhina, wale ambao yaamaluna salihati, wanafanya mema, anna lahum ajran hasana, kwamba hakika wanayo wao malipo yaliyo mazuri. Malipo yenyewe makithina fihi abada, hali ya kuwa wenye kukaa ndani ya malipo kama hayo milele. Malipo yenyewe nini? Huwa aljanna, malipo yenyewe ni pepo. Mwenyezi Mungu atujalie katika kwenye kuingiza ndani ya pepo, atutie sisi na wazee wetu na watoto wetu na ndugu zetu na kila aliye wetu katika waumini wa jamii muslimina wa muslimat. Malipo yenyewe ni pepo, huwa aljanna. Tayib, akasema wayundhiru min jumlati kafirina, wayundhira, na ili apate kukhofisha. Anasema min jumlati kafirina, katika jumla wale makafiri wale, alladhina, wale ambao qalu, wamesema ittakhadha Allahu walada, Mwenyezi Mungu amechukua mtoto, amemfanya mtoto, yani Nabii Isa. Wao wanasema wanamnasibisha Isa kwamba ni mtoto wa Mungu, na kama Yahudi wanasema Uzairu ni mtoto wa Mungu.
Waqalat alyahudu Uzairun ibnullahi waqalat an-nasara al-masihu ibnullahi. Wote wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, wamemfanya Mwenyezi Mungu kwamba ana mtoto. Mwenyezi Mungu ametakasika na hilo, hana haja kuwa na mtoto, wala hana mke, wala hajafanana na yoyote, wala hana haja ya ushirika na mtu, wala hana haja ya msaada. Mwenyezi Mungu ni yeye peke yake, hakuna kilichofanana naye. Basi wamundhira, na ili mtume apate kuwahofisha, min jumlati kafiri, katika jumla makafiri, alladhina ambao qalu, wamesema ittakhadha Allahu walada, Mwenyezi Mungu amefanya mtoto, Mwenyezi Mungu amechukua mtoto, amefanya kwamba ni mwanawe subhanahu wa ta'ala. Naam, ma lahum bihi min ilmin, ma lahum, hawana wao, bihi yani bihadha alqawli, hii kauli wanasema ittakhadha Allahu walada, hawana wao ilmu, wanaisemea tu, hawana ilmu. Mwenyezi Mungu anawakanusha, anasema ma lahum, hawana wao, bihi, kwa bihadha alqawli, kwa kauli hiyo wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu amemfanya mtoto, amemtengeneza mtoto kwamba ni wake, hawana wao min ilmin, kwa kauli hiyo hawana ilmu, wala liabaihim, wala sio wao tu, na hata kwa mababa zao waliotangulia. Man qablahum, man hiyo ndani ya tafsiri man qablahum, wale waliokuwa kabla yao, alqailina lahu, ambao wenye kusema kauli kama hiyo, kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba amefanya mtoto, ittakhadha Allahu walada. Kabura makalimatan, kaburat kalimatan, ukubwa kalimatan anasema ni tamyiz, ukubwa wa neno hilo walilitoa, takhruju min afwahim, linatoka katika midomo yao. Kalimatan, anasema hii kalimatan ni tamyiz mufassir, hii tamyizu mufassir, tamyizi hii yenye kufasiri, lidhamiri almubhami, kwa dhamiri ambayo ilikuwa imefichwa, walmakhsus bidhammi, na lenye kuhusishwa kuna kutokana, mahadhufun, imeondoshwa. Maana yake nini? Ay maqalatuhum, maneno yao yale, almadhkura, walioyataja yale, ndio kalima kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, maneno yenyewe yaliyotajwa kwamba wao wamesema Mwenyezi Mungu ittakhadha Allahu walada. In yaquluna, manake imma yaquluna, hawasemi wao, fi dhalika, kwa hilo, illa maqulan, isipokuwa ni maneno kadhiba, ya uongo. Nasema uongo tu, wanazua, wasema Mwenyezi Mungu kazaa, Mwenyezi Mungu ana mtoto, yote ni maneno ya uongo hayo. In yaquluna, manake imma yaquluna, hawasemi fi dhalika, katika hayo, illa maqulan, isipokuwa ni maneno kadhiban, yaliyo ya uongo. Tayib, anasema ile qalu alladhina qalu ittakhadha Allah walada, anasema ay mauludan, mtoto ambaye mwenye kuzaliwa, dhakaran au untha, awe mwanamume au mwanamke. Maadamu wao wanasema ni mtoto wa Mungu, ni shirki hiyo, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Fayashmulu an-nasara wal yahud, inawakusanya manasara na mayahudi, wa mushriki al-arab, na washirikina wale wa Kiarabu. Tayib, kiendelea kusema kilima hichi kinatoka katika midomo yao hii, wanasema maneno ambayo ya uongo, Mwenyezi Mungu hakuwa na mtoto. Nafikiri tukomeni hapo, kituo hicho kizuri, tutakuja kuondokea na hiyo fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Tutakuja kuondokea hiyo inshallah taala.
Fala'allaka bakhun nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.